Naam, nipo na mashabiki mbalimbali wa soka ambao watakwenda kuzungumzia nini kimetokea jana na watatoa hisia zao na maoni yao mara baada ya mechi ya jana. Niko na brother. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo ni aje?
Safi bwana, jana tumeona Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby, Azam FC wakakaribisha Young Africans na mechi ikaisha kwa Azam FC kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Mchezo huo wewe ulionaje kwa upande wako kama mshabiki wa mpira wa miguu?
Mpira huo mimi binafsi niliona ulikuwa uko vizuri. Isipokuwa tu kuna kitu kidogo tu ambacho sisi binafsi tuliwapumbaza baadhi ya timu, kwa sababu mpaka pale jana tunaingia kucheza ile mechi, kuna baadhi ya watu. Kwanza kwa sasa hivi klabu yangu ya Yanga Africa ina tension na vitu vingine tofauti, kwa sababu tension yake na dhamira yake sio mechi ya jana. Dhamira mechi wanaoiwaza kwa upande wa Yanga ni mechi inayokuja ya klabu bingwa, na jana kilichofanyika ni technique tu zilifanyika, kwa sababu mpaka pale scout wa Mamelodi walikuwepo, kwa hiyo lazima tuwaingize chaka.
Huoni kupoteza kwa mechi ya jana kunapunguza gap baina ya mpinzani wako Simba Sports Club pamoja na Azam mwenyewe?
Wale ni mbugila tu, hata kama tumepoteza tu, wale ni wachumba, kwa sababu bado na game nao na mwezi wa 4 sio mbali.
Wale ni tunawatandika tu muda wote, ni wachumba.
Kisasi chetu cha mechi ya jana kitalipwa kwao, lazima ni wakande kwa gharama yote, watakufa. Niko hapa.
Sawa, mechi ya Mamelodi tarehe 30. Wewe unaizungumziaje? Pacome ameumia, Aucho ameumia, Yao Kouassi naye ni majeruhi.
Wewe zile mbwembwe tu, zile mbwembwe watatoma hata sindano za ganzi, utawaona tarehe 30.
Pate mshabiki mwingine ambaye atatoa maoni yake. Niko na brother. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Jana umeona mechi ya Young Africans dhidi ya Azam FC na Azam FC kupata ushindi. Wewe unazungumziaje kama mshabiki wa mpira na ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba, naitwa Hussein Mohamed kutoka Kigoma. Sasa hizi nipo CCM hapa kijiweni Otu. Na mpaka sasa anavyozungumza, unajua Yanga ni watu ambao wamezoea mdomo mdomo, sawa. Wenyewe kila mechi wanahisi kwamba anaenda kushinda wazee wa 55 5G, lakini jana amekutana na mtoto mdogo, mtoto amejaa maji ya karafuu, ameogeshwa pale Zanzibar, pale Chake Chake Pemba. Ameogeshwa Faisal Feitoto, amewakandika msumari mmoja na wametulia. Yaani jana walikuwa wamekuja wamejipanga fresh, lakini Fei kawakanda.
Yanga wewe. Anakuja kufunga Yanga. Ongea vizuri mdogo wangu.
Hakuna cha Baka, hakuna cha yao yao hapa Kome, wala hakuna cha mfumo wa Mamelodi wala mfumo wa nani.
Kakana lobi nini? Kamkana nani?
Jana ameingia kwenye mfumo wa Fei, amewakanda.
Ile mechi sisi hatuitaki, hatutaki.
Na Faisal aliwaambia hivi, ipo siku mtakuja kulia, na ndio maana shangilia yake kawaomba msamaha kwa kulingana na timu ambayo walikotoka.
Ile mechi sisi tulikuwa hatutaki.
Lakini jana alikuwa na hasira nao pale, ni analaa sana moyoni mwake.
Asira mweke nani wewe Kashaguru?
Hakuna kitu kama hicho, jana amekandwa.
Asira mweke bingwa.
Sawa.
Bingwa.
Azam FC jana kushinda ni kama mwapunguzia gap baina ya mpinzani wenu Young Africans kuchukua ubingwa. Matumaini ya ubingwa kwa kweli unayazungumziaje na unawaambia nini wachezaji pamoja na uongozi wa Simba Sports Club kama mshabiki?
Sisi timu yetu iko vizuri na tunajiandaa, na jana tumepata gepu moja.
Ongea vizuri, timu mbovu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji mpaka saa hizi wapo kwenye mazoezi, naamini jana matokeo ya jana wameyaona, na wenyewe confidence ya akili yao watakaa vizuri, waangalie gepu moja pale tayari tushapata.
Haieleweki.
Kwa hiyo naamini kocha mpaka saa hizi na yeye ameshapata ufumbuzi wa hilo.
Sawa, kuelekea tarehe 29 mechi ya robo finali ligi ya mabingwa Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club. Na Simba mnaanzia Benjamin Mkapa majira ya saa 3. Mchezo huo mtaweza kutoboa hatua ya nusu finali kweli au?
Al Ahly sio kwamba mara ya kwanza kucheza nao, tumeshacheza nao kwenye mashindano makubwa, tunawajua vizuri. Cha msingi nachowaomba wachezaji wangu wajiandae na mechi, kwa sababu sasa hivi mfumo wa Afrika sasa hivi ni mtu anashindia nyumbani. Kwa hiyo naamini tutajipanga vizuri, na mpaka sasa hivi wanajipanga vizuri. Al Ahly sio mara ya kwanza kucheza naye, tumetoka naye hapa draw, tumeenda nyumbani kule tumedraw. Yanga ametoka hapa amedraw hapa kaenda kule kafungwa. Kwa hiyo Simba bado ni bora kimataifa. Kwa hiyo hawa ni watoto wadogo, sisi tunawaonyesha jinsi ya kucheza kule juu.
Brother vipi?
Kama kawa niambie baba.
Safi, wewe ni mshabiki wa timu gani kwanza?
Baba mama ni mwananchi babangu.
Kwa hiyo ni Young Africans dam dam kindaki ndaki.
Baba dam dam kindaki ndaki kuanzia 92 tangu sijazaliwa.
Sawa, jana mmepoteza 2-1 dhidi ya Azam.
92 kabla sijazaliwa mdogo wangu mimi naanza kushabikia Yanga. Niambie.
Jana mmepoteza goli 2-1 dhidi ya Azam FC. Wewe mchezo huo kwa upande wako?
Mimi nakwambia hivi, cha kwanza mimi ninachokwambia ni kwamba sawa. Kwanza tumewapoteza. Wanaofuata tumewafanyaje? Wanaofuata tumewapoteza.
Mmewapoteza wakina nani hao? Wakina nani?
Kwani wajui?
Simba?
Kwani wajui?
Maana timu zipo nyingi.
Kuja kuona unakuja kuangalia mechi zetu, hujaona?
Au unazungumzia Mamelodi Sundowns?
Tumewapoteza. Huyo huyo.
Kwa hiyo mmewapoteza.
Huyo huyo. Baba, tumewapoteza. Kwani wewe hujaona kama tumewapoteza?
Kwa hiyo kuelekea mechi ya tarehe 30 sasa dhidi ya Mamelodi uwanja wa Benjamin Mkapa, mnaanzia nyumbani. Mmewapoteza kivipi? Elezea namna gani mliwapoteza Mamelodi Sundowns.
Baba, kuona tumewapoteza kisaikolojia, Wameshindwa kwanza kuelewa kwanza. Huyu Yanga mbona yani anacheza chini ya kiwango, mara kwa amempiga nani si goli 5, kampiga yule jamaa yake yule Mwarabu yule si goli 4, kaja nane kachezea goli 3, TP Mazembe alikufa goli 3. Yani kwanza wale afu jana kwa Azam kashangaa mara Azam ameshinda. Yani kwanza hawaelewi elewi. Si umenielewa? Yani hawaelewi elewi.
Sawa.
Kwa jana tumewapoteza.
Pacome Zouzoua kwa majeruhi Yao Kouassi, lakini pia Dr. Khalid Aucho kuelekea mechi ijayo.
Mimi nakwambiaje? Baba, Pacome hayuko majeruhi. Piga simu kule kwa engineer. Pacome hayuko majeruhi. Yao Kouassi hayuko majeruhi. Sisi tunayemjua ambaye yuko majeruhi ni mtu huyo, na yeye ashaanza kupasha.
Mamelodi. Mngependa muipe siku hiyo jina ya mchezaji gani? Maana shazoea Pacome Day, Aziz Ki Day. Sasa wewe unashauri nani apewe jina hilo?
Laiti kwamba wachezaji, yani miguu yetu hii hapa ingekuwa inaweza kujipinda hivi.
Ndio.
Yani kujipinda afu na kuinyosha, tungempa jina Yao Kouassi.
Kwa ingekuwa Yao Kouassi Day, Jeshi Day au sio?
Yao Kouassi Day. Jeshi Day.
Watu wangeingia na gwanda.
Kama unajua ya, Jeshi Day, yani kulikuwa na uwezo wa kuipindisha miguu ikakaa hivi, tungeita Jeshi Day.
Sawa bwana, wao alikuwa ni maoni.
Ila nakwambiaje?
Ndio. Ndio.
Hii baba ngoma haijaisha.
Haijaisha.
Nakwambiaje hii ngoma mwaka jana kama una kumbukumbu, msimu wa mwisho huyu Kolo huyu.
Haijaisha.
Huyu Kolo muuza magazeti pale Kariakoo.
Ndio.
Yule unamjua?
Ndio.
Mtaje nani?
Kolo shabiki kindakindaki huyo.
Nani huyo? Kolo pale Kariakoo Msimbazi pale.
Madunduka. Ndio, Madunduka.
Alitupiga 2-2.
2-0.
Hapa tuko na kucheza na nani? Kama unakumbuka.
Ndio nakumbuka.
Tunaenda kucheza na Marumo Gallants.
Sawa, shirikisho.
Sawa. Hapo tumeshampoteza shirikisho hiyo, tukampoteza Marumo kwanza.
Ndio.
Simba katupiga goli 2, hapo tukampoteza nani? Marumo.
Marumo Gallants.
Umeshanielewa?
Ndio.
Sasa na huyu ndio vile vile. Tukamwambiaje? Wewe Simba, wewe bado mchumba wetu. Sisi tunaenda, tutakuja.
Kwa hiyo
Tulipokuja ngoja, tukaja msimu mpya. Tukamwambia Yao, baba hapa kuna mtu mmoja alitusumbua 2022 23.
Ndio.
Sasa sikiliza mdogo wangu, tunakuamini, tumekutoa ASEC moja kwa moja paka hapa. Baba sisi tunakujua Pacome. Au ni yule nani Beach Day unamjua?
Beach au sio? Sawa sawa.
Tukamwambia baba, sisi mzee wa vitu vitu. Sisi tunataka mambo mambo hapa. Tunataka mago.
Magoli.
Tunataka mago. Vitu ulivyoona baba zilikuwa ni ngapi?
Mnataka magoli.
Watu walikuja na ubao, watu walikuwa na ubao.
Sawa, huyu alikuwa ni mshabiki wa Yanga bwana, akielezea hisia zake kuelekea mchezo wa Mamelodi Sundowns, lakini akielezea majonzi yake mara baada ya kufungwa dhidi ya Azam FC.
1, 2, 3, 4. Mdogo wangu tutawaua.
Brother, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwa majina yako tukutambue, na ni mshabiki wa timu gani au jezi inaelezea uhalisia ulionao?
Jezi inaelezea uhalisia ulionao.
Lakini mbona kama huna furaha, tambo tambo hamna, mmeshinda lakini umepoa hivi.
Unasema kwamba sina furaha.
Umepoa hivi.
Unajua kwa nini unasema sina furaha? Furaha ninayo. Si furaha iko ndani ya nafsi. Kwa sababu iko ndani ya nafsi, ni timu ambayo walikuwa wamezoea kwamba hapa ni dukani tunachukua kitu tunachokihitaji. Lakini tulikuwa tunawaambia siku zote mteja anaweza kasahau duka. Kwa hiyo alikuja vibaya na mimi nikampa kweli. Na
Sawa, jana mmewalamba Young Africans. Wewe mnaona wapi mlikuwa ni bora na Faisal Salum anawaadhibu waajiri wake wa zamani, anaomba msamaha. Kwako wewe sasa.
bora uko hapo katikati. Baada unajua mechi zao nyingi zinaamuliwa na Khalid Aucho. Na Khalid Aucho alikuwa hayupo. Unajua unapotegemea mchezaji mmoja ili wa kosti sana. Alikuwa anamsumbua, hata ukisema game ya kwanza aliweza kumsumbua sana Faisal mechi ya kwanza. Lakini jana alipokuwa hayupo, jana tulikuwa tunaweza kusumbuka baki na ya Zahidi, tulikuwa na Faisal, mipira yetu walikuwa wanaanguka pale tunachukua tunapeleka mbele.
Yeah, zaidi.
Kwa hiyo tuwazidi sana katikati.
Sawa, kwa hiyo wewe furaha yako ya mwisho sasa kuelekea mechi nyingine za ligi kuu. Je, ubingwa bado upo au bado kama mnatia tia maji hivi?
Au ubingwa upo.
Ubingwa upo asilimia ngapi?
Kwa sababu wanaposema kwamba unapotaka kuchukua ubingwa, shinda kwanza mechi yako. Afu uombe mwenzako ndo amfunge mpinzani. Kwa hiyo mimi nimeshinda mechi yangu, namuombea Simba naye amfunge mechi inayofuata.
Sasa lakini Simba umuoni ana gap na wewe, ana gap kubwa ambalo sio kubwa sana lakini amekuacha gap.
Mimi naacha gap ni sahihi, lakini mimi nataka kwamba namuombea Simba mfunge kwa sababu Simba ndo yule Yanga yuko juu ya.
Kwa hiyo wewe dua zako na maombi ya Simba, sio Young Africans.
Namuombea Simba mfunge yule kwa sababu amshushe gap ili mimi nizidi kusogea pale. Kwa sababu mimi na mechi nyingine na Simba.
Brother, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Kwa majina unaitwa nani na ni mshabiki wa timu gani?
Ah, mimi na kwa majina naitwa Richard na ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Wewe ni mnyama. Sawa, wewe mechi ya jana umeangalia vizuri dhidi ya Azam FC, imewapunguzia gap pale katika harakati za kuwania ubingwa.
Ah, ndio, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Tunazidi kusogea kila kukicha.
Matumaini bado yapo.
Matumaini bado makubwa sana.
Sawa, kuelekea tarehe 29 mechi dhidi ya Al Ahly Benjamin Mkapa saa 3 usiku. Unauzungumziaje mchezo huu na kama nyie Simba Sports Club mmejipangaje au kama mashabiki?
Sisi tunaona ni kawaida kwa sababu ni timu ambayo tumeshacheza nayo sana. Kwa hiyo matokeo yataonekana uwanjani.
Kwa hiyo nusu finali ni uhakika?
Ni uhakika.
Unamwambia nini sasa semaji Ahmed Ally na wachezaji kwa ujumla kina Inonga Baka, wakina Kanuti, wakina Babacar Sarr?
Kocha atakiwa tu aendelee kuwapa mazoezi kwa sana, awapangilie katika mfumo ili hata akija kuingia uwanjani wawe katika performance nzuri, maisha yaendelee.
Sawa bwana, huyu alikuwa ni mshabiki wa Simba Sports Club akielezea kuelekea mechi ya Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club Benjamin Mkapa, hatua robo finali kuelekea nusu finali. Na hawa nilikuwa kijiwe cha bodaboda hapa mitaa ya Otu CCM Kigoma mjini, nikiwa na mashabiki wa soka wa Yanga Simba Sports Club wakaelezea hisia zao na maneno yao, tambo zao, mbwembwe zao, wamekuwa wakitamba kweli kweli mara baada ya mechi na kuelekea mechi za ligi ya mabingwa. Ulikuwa nami Edson Sebastian Changambwe, hii ni Uba TV.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.